Sisi tungependa serikali itilie maanani sana, iweke mikazo nyingi kwa hii mambo ya COVID-19, kwa sababu kulingana na sisi ni kama iko mchezo inachezwa, ni kama watu wako serious na hii mambo ya COVID.
Huku idadi ya maambukizi ya COVID-19 ikiendelea kuongezeka, hasa katika maeneo ya magharibi hapa nchini, wahudumu wa afya katika maeneo hayo kupitia kwa viongozi wao wamejitokeza na kuinyoshea lawama mikutano ya kisiasa na hasa hafla ya siku ya Madaraka kwa ongezeko la makali ya COVID-19 katika maeneo hayo.
Unajua ile siku ya Madaraka Day, sherehe ilikuwa sehemu hiyo, na tayari tulikuwa tushapata ile variant ya COVID-19 ya India ambayo ilikuwa imeshaenea katika sehemu hizo za Nyanza, Kisumu, Siaya, Migori na Homa Bay.
Kulingana na wahudumu hawa, huku wao waking'ang'ana kuhakikisha kuwa virusi hivi havisambai, viongozi hapa nchini wanafanya mikutano bila kuzingatia maelekezo yaliyopeanwa na Wizara ya Afya ili kupunguza maambukizi ya virusi vya COVID-19.
La kuhuzunisha sana ni kwamba sisi kama madaktari tunawalaumu wale viongozi wa kisiasa kwa sababu waliweka mikutano ya hadhara kukutana na wananchi katika eneo hilo la Kisumu. Ombi letu tu kama wahudumu wa idara ya afya ni kwamba tafadhali serikali na wale walio katika nyanja za juu katika serikali wasiweke mikutano ya hadhara wakati huu ambapo tunapambana na COVID-19. Hatungependa kupata maeneo mengine yakipata michipuko zaidi ya ugonjwa huu jinsi tulivyoona pale Kisumu na Nyanza.
Waliendelea kuiomba serikali kuwapa usaidizi wa madawa pamoja na kuongeza wahudumu wa afya ili waweze kukabiliana na ongezeko la idadi ya maambukizi.
Wachukue nafasi hii ili waweze kusimama na watu wa eneo hili la magharibi na mkoa wa Nyanza. Tunahitaji dawa, tunahitaji madaktari, tunahitaji kupewa support zaidi ili tuweze kuhudumia wakazi hao wa eneo hili la magharibi na Nyanza, ambapo sasa tuna visa vingi na vinaendelea kuongezeka kila uchao.
Pia waliomba wakazi kuendelea kufuata maelekezo kutoka kwa Wizara ya Afya ili idadi ya maambukizi iweze kupungua.
Ujumbe na kitu naweza waambia wananchi wa kawaida kwamba waweze kuendelea na kufuata hiyo protocol za COVID ili wasispread hii kitu iingie kwa villages.
Njeri Mwangi, Mwale wa Kirk.